Yes, mara baada ya kutoka kumnyoa Jwaneng Galaxy na kusonga kwenye hatua ya robo fainali, hatimaye hii leo kikosi chetu kinaendelea na mazoezi, kinaendelea na utaratibu wote. Wapenzi wa Simba, mashabiki, wanachama, kokote mlipo duniani, hongereni kwa kazi kubwa sana ambayo mliifanya siku ya mchezo, lakini pia hongereni kwa siku hii ya leo. Kila mtu kwenye majukumu yake akiwa anatembea kifua mbele, kila mtu kwenye majukumu yake akiwa katika hali nzuri kabisa. Lakini hii leo nipo na semaji la CAF Ahmed Ali mwenye mashindano yake, atatuambia nini ambacho kinafuata, nini ambacho kipo mbele yetu mara baada ya kutoka kwenye huo mchezo mkubwa, mchezo ambao nchi imeandika historia nyingine, mchezo ambao sisi Simba Sports Club umetuweka kifua mbele. Semaji, mambo vipi?
Asafi sana.
Uko poa?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa. Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama Jumatatu, na Jumatatu ya leo kwa sisi wana Lunyas ni mwendelezo wa sherehe za kufurahia na kumshukuru Mungu kwa kutinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni robo finali yetu ya 4 ya michuano hiyo mfululizo na robo finali ya 5 katika michuano inayoandaliwa na kusimamiwa na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Kwa hiyo kwa hiki tunajipongeza sisi kama Simba Sports Club kwa kuwa na mtiririko chanya, kwa maana ya consistency kwenye mafanikio yetu. Na hili sio jambo dogo, tumeingia katika orodha ya vilabu 5 Afrika ambavyo vimewahi kucheza robo fainali mfululizo. Viko vilabu vingine ambavyo vikicheza robo fainali leo vinakaa baada ya miaka 4 kuitafuta robo fainali nyingine, vinakaa baada ya miaka 26 kuitafuta robo fainali nyingine, vinakaa baada ya miaka 10 kuitafuta robo fainali nyingine. Lakini kwa Lunyas Simba Sports Club, taifa kubwa, tumecheza robo fainali mfululizo. Hili sio jambo dogo hata kidogo, inaonyesha ni kwa namna gani viongozi tuna mipango thabiti ya kuweza kucheza robo fainali hizo. Lakini kiu kubwa ya wanasimba hivi sasa ni kwamba tumeshajifunza mengi kupitia robo fainali. Sasa tuhame kutoka robo fainali twenda kwenye nusu fainali. Na sisi kama viongozi tumeshaanza mipango madhubuti, mikakati kabambe kuhakikisha kwamba mpinzani ambaye tutapewa tunahama naye, tunaelekea zetu nusu fainali. Kwa hiyo tunasubiri ratiba ama draw ya CAF ambayo tunaamini ndani ya wiki mbili hizi watakaa na kupanga ratiba, na baada hapo tutafahamu mpinzani wetu ni nani, na punde tu baada ya mpinzani wetu tutaweka mipango yetu na mikakati yetu ya kuvuka kutoka robo finali kwenda nusu finali. Kwa hapo penye kufanikiwa kuingia robo finali, kwa dhati kabisa tunawashukuru mashabiki wa Simba. Sisi tunaamini wao ndio wameifanya kazi ile ya kutupeleka robo finali. Nguvu waliokuwa nayo mashabiki uwanjani, juhudi walizokuwa nazo mashabiki uwanjani, mapambano waliyofanya mashabiki uwanjani, wachezaji uwanjani, ni kwa sababu mashabiki walikaa jukwani. Kwa hiyo wachezaji wakawa wanacheza kwa kuwaangalia mashabiki jukwani, na hatimaye timu ikapata ushindi wa magoli 6, timu ikafuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba, kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba pamoja na bodi ya kurugenzi yote ya Simba, tunawashukuru sana mashabiki wetu waliokuja uwanjani, waliotuombea dua na wote ambao walikuwa nasi bega kwa bega, na hatimaye Simba ikapata ushindi dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Sawa, hilo tayari limeshamalizika. Nini ambacho kipo mbele yetu kwa maana ratiba inaonyesha nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kikosi kimecheza mchezo wa mwisho jana, kilikuwa na mapumziko. Kuanzia hii leo nini ambacho kinafuata mbele yake?
Tumemalizana na ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, na kwa sasa kikosi kinarejea rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi rasmi kuelekea michuano ya kombe la michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo leo siku ya Jumatatu vijana wanaingia mazoezini Mo Simba Arena Sanjari na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, siku ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2024. Na nichukue nafasi hii kupitia Simba TV kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba mechi zetu za nyumbani tutazicheza katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na tunaanza na Tanzania Prison siku ya tarehe 6. Muda mrefu hatujacheza katika dimba la CCM Jamhuri. Sasa mnyama anarejea Jamhuri mkoani Morogoro. Nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba wa Dar es Salaam, wa Kibaha, wa Chalinze, wa Mdaula, wa Mikese, Kinguruila, 88 mpaka Jamhuri kwenyewe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba kutoka Dodoma, Dakawa mpaka kufika Morogoro kwenyewe, na wanasimba kutoka Matombo, kutoka Kisaki, kutoka kwenu wapi? Kutoka Mgeta, wote tukutane tarehe 6 katika dimba la Jamhuri, twende tukaishangilie Simba yetu. Kwa makusudi kabisa, kwa kuheshimu mkoa wa Morogoro pamoja na kuupa thamani uwanja wa Jamhuri, mnyama anakwenda kuutumia uwanja huo katika mechi zake za nyumbani. Tunaamini utakuwa ni maamuzi sahihi, na maamuzi sahihi yanathibitishwa na mashabiki kupokea uamuzi huo, kwa maana ya kuja kwa wingi uwanjani. Katika mchezo wetu wa tarehe 6 ya mwezi huu wa 3, viingilio ni shilingi 10,000 kwa upande wa mzunguko na shilingi 15,000 kwa upande wa VIP. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wana Simba. Nadhani wameiona Simba yao, watu wa Morogoro wamefurahishwa na Simba yao. Hasa ni muda wa kuiona mubashara, ni muda wa kuiona live Simba yao. Watoto wao wa nyumbani wakina Kapombe, wakina Mzamiru, wakina Chasambi wanarejea nyumbani kwao. Kwa hiyo waje uwanja wa Jamhuri kuja kuwapa support watoto wa nyumbani wakiitumikia Simba Sports.
Maendeleo ya wachezaji, pengine kama umezungumza na benchi la ufundi au pengine kama una taarifa kutoka kwenye jopo la matibabu, kwa sababu kuna Onana hajaonekana na wachezaji wengine tofauti tofauti, hili nalo likoje?
Onana alikuwa majeraha kwa muda takriban wiki 2, wiki 3, lakini taarifa kutoka kwa madaktari wa Simba Sports ni kwamba kwa sasa anaendelea vizuri sana na kuna uwezekano wa asilimia kubwa akawa sehemu ya kikosi cha wachezaji watakaocheza dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo mchezaji mwingine ambaye bado hajakaa sawasawa ni Captain Fantastic John Bocco, lakini wengine ambaye wamesalia, ambaye hapo alikuwa ni Onana peke yake, yeye yuko timamu na yuko tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba.
Pengine kama kuna lolote unataka kuwafikishia mashabiki, wapenzi, wanachama, labda hujapata nafasi ya kulizungumza, nafasi yake sasa.
Kikubwa ni kuwakaribisha Morogoro. Mnyama anakuja Morogoro, na taarifa rasmi tu ni kwamba kikosi kitaondoka kesho siku ya Jumanne majira ya jioni mchana kuelekea Morogoro. Tafika zetu Morogoro pale, tapumzika. Jumatano Mungu akitufikisha na kutuamsha salama, tunaamkia uwanja wa Jamhuri, tunakwenda kumnyonyoa mtu wetu Tanzania Prison. Of course ni mechi ngumu kwa sababu Prison imeimarika sana kwa siku za hivi karibuni, wanagawa dozi kwa watu, wanafanya vizuri kweli kweli, wako timamu hasa hasa. Mechi itakuwa ni ngumu dhidi ya wao, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya mbele ya wao, kwa sababu hatutaki kuharibu mudi nzuri tuliyokuwa nayo. Tumemfanya vibaya Jwaneng Galaxy, mashabiki wa Simba kama tunaishi peponi vile, namna ambavyo tuna furaha, tunashangilia muda wote. Yani ukipita barabarani unamwona shabiki wa Simba anatabasamu tu mwenyewe, yani raha imemwingia kweli kweli kichwani. Sasa tusingependa kuona, wanasema furaha ya masikini haidumu, tusingependa kuona hiyo inajitokeza. Tunataka furaha yetu wana Simba iendelee kudumu na kudumu na kudumu kwake ni Jumatano tukamnyoe Tanzania Prison. Tukitoka hapo tarehe 9 tunakwenda Tanga tunamnyoa Coastal Union. Baada hapo tunarejea tena Morogoro, tunaendelea kunyoa wengine. Wana Simba waendelee kufurahia tu Simba yao.
Na hilo linawezekana.
Inawezekana kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo. Ukitazama ile Simba ilomnyoa Jwaneng Galaxy, unaona kabisa Simba sasa imejipata. Simba sasa haishikiki, haikamatiki. Benchikha amefanikiwa kutengeneza timu yenye makali kwenye kila eneo. Tazama mwalimu Benchikha anamwamini mtoto mdogo Ladack Chasambi, anampa mechi kubwa ya kimaamuzi dhidi ya Jwaneng, na anaingia mtoto Chasambi anafanya vizuri na anafunga moja kati ya magoli mazuri. Last born wa timu ameaminiwa kwenye mechi ngumu kama hiyo. Sasa huyo ni last born. Wengine manake wamekwiva zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuwapa raha mashabiki wa Simba.
Asante sana semaji.
Asante sana.
Sawa, huyu ni semaji la CAF Ahmed Ally, yeye akitupa ratiba nzima ya timu na akituelekeza na information zingine tofauti tofauti, kikosi kitaondoka lini, maendeleo ya wachezaji, namna gani furaha ambayo sisi mashabiki wa Simba tunayo tangu tulipopata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na vitu vingi na vitu vingine vingi vizuri ambavyo wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV ulikuwa unatamani kuvijua, pengine ulikuwa unajiuliza kama michezo yetu ya nyumbani tutachezea katika uwanja gani. Semaji ametupatia. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Simba TV. Usiache kuangalia na kufuatilia.